Sisi viongozi wa vyama vya siasa tulioko mbele yenu tunaamini mazungumzo ndio njia bora ya kutatua migogoro, sio maandamano kama wengine wanavyofikiria, kwani maandamano yanalenga kuvunja amani na utulivu wa taifa. Maandamano yanavyolenga kuvunja amani na utulivu kwa taifa yanapaswa kupewa nafasi vile ya kisiasa au kijamii. Tunapaswa kuhimiza majadiliano ya wazi ya heshima. Kupitia mazungumzo tunaweza kutatua tofauti zetu bila kuingia katika mifarakano ya kimaandamano. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania ni mfano wa kuigwa katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla kutokana na rekodi yake ya kudumisha amani, mshikamano, na tusiache kujivunia hili, lakini pia tusibweteke. Amani na mshikamano ni vitu ambavyo tunapaswa kuvifanyia kazi kila siku. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kuwa taifa lenye nguvu, lenye mshikamano na lenye uwezo katika kukubaliana na changamoto zote zinazojitokea. Ndugu waandishi wa habari, sisi vyama vya siasa tulioko mbele yenu, tunawasihi na kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa tuheshimu mamlaka katika kuendesha siasa kwenye nchi yetu. Tuishauri serikali kwa hoja, sio kutoa amri au maagizo. Ni hivi juzi tu tumeona ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitoa amri kuishindikiza serikali kwamba mpaka tarehe 21 wawe wamejibu. Sisi kama vyama vya siasa tunaona hili haliko sawa. Serikali inashauriwa na nyote mashahidi kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi zimekuwa ni serikali sikivu. Ni nyinyi waandishi wa habari mnakumbuka kipindi cha miaka 6 nyuma kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama hivi havikuwa na fursa ya kufanya mikutano ya hadhara wala kufanya maandamano. Lakini kupitia viongozi hawa mlioona hapa mbele yenu ambao ni wajumbe wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania, tulikutana tarehe 15, tarehe 16 na tarehe 17 mwaka 2022 Dodoma, na kufanya mkutano mkubwa uliowashirikisha wadau wa siasa na demokrasia na asasi za kiraia na kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aje kufungua mkutano ule wa Baraza la Vyama vya Siasa, na tukamuomba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi naye aje kutufungia mkutano ule. Ni viongozi hawa ndani ya kikao kile wakaishauri serikali zote mbili kwamba kiundwe kikosi kazi ambacho kikosi kazi kile kwa nia njema viongozi wetu wakapokea ule ushauri. Kikaundwa kikosi kazi, kikafanya kazi kwa muda wa miezi 10, kikaishauri serikali zote mbili, na serikali imekuwa sikivu kupitia zao lile la Baraza la Vyama vya Siasa. Sote tukajua kwamba sasa mikutano ya hadhara ikaruhusiwa, maandamano yameruhusiwa kama kwa mujibu ya haki yetu ya kimsingi na kidemokrasia kwa mujibu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumeona sisi kuna wenzetu fursa hii au haki yetu hii wanataka kuitumia vibaya. Sisi kama viongozi wa vyama vya siasa tumeona tuje mbele yenu ili kutoa ushauri kwa baadhi ya wenzetu. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii kuwaomba ndugu zetu wa Chadema watii amri ya jeshi la polisi ya kuto kufanya maandamano siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Amani ya nchi hii ni tunu ya taifa. Baraza la Vyama vya Siasa lilifanya kazi kubwa na mzuri, na tulishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni mtu wa kushauriwa na kusikiliza, amekuwa ni mtu wa kukutana na vyama vya siasa. Nami na kupitia kikao hichi namshauri Mheshimiwa Rais na naungana na mwenyekiti wa chama cha UDP mwenyekiti John Momose Cheyo kwamba ni vyema kama kutakuwa na mazungumzo yote basi vishirikishwe vyama vyote vya siasa. Haipendezi kwamba iwe vyama viwili tu ndio vikae pamoja kuzungumza masuala ya amani Na masuala ya maendeleo ya nchi yetu. Tumeona athari nyingi kwamba wanapokaa wawili kuzungumza, mmoja anakuwa hatekelezi, na sisi wengine vyama viko 19 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vinapokaa vyama viwili halafu vyama 17 vinawekwa pembeni kujadili maslahi ya nchi, hili haliko sawa. Kwa hiyo tunaishauri serikali kwamba ni vyema sasa kama kuna mazungumzo, kama kuna jambo, tukae pamoja. Na sisi vyama vya siasa tunaungana na jeshi la polisi na kuwapongeza kwamba waangalie sheria